Yaani bora angetulia vile vile kwa ametulia mara kwanza.
Mvua inayoendelea kunyesha imelisomba daladala eneo la Mbezi Luis jijini Dar es Salaam na kudumbukia ndani ya mto.
Mwana niwaambia anavuta huyu mpango mzima.
Abiria waliokuwepo ndani ya basi hilo wamefanikiwa kutoka dirishani kunusuru maisha yao. Barabara katika eneo la daraja la mto Mbezi imejaa maji yanayotiririka kuelekea mtoni, ambayo ndio imelisomba gari la abiria na kutumbukia katika mto huo. Baadhi ya wakazi wa eneo la Mbezi Luis wameshindwa kutoka kwenda kazini kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha.
Jana ndio inaendelea mpaka asubuhi hii. Tumeshindwa kwenda kazini, ukiamka unakuta mvua. Tumebaki majumbani, kama mimi nimeondoka leo saa 4. Kuja kufika barabarani nikaambiwa kuna gari limetumbukia mtoni pale. Kwenda kuangalia nimekuta gari liko mtoni pale na watu wanashangaa. Ndio narudi sasa hivi. Kazini nimeshindwa kwenda tena, narudi nyumbani.
Wengine wameonekana wakisubiri mvua ikatike ili waendelee na safari zao huku mvua ikizidi kuwanyeshea. Wakati huo huo, baadhi ya nyumba na vituo vya mafuta eneo la Tegeta Nyaishozi vimefunikwa na maji kufuatia mfululizo wa mvua zinazoendelea kunyesha kwa takribani siku mbili. Mitaro na barabara ya kuingilia mtaa wa Nyaishozi zikionekana kujaa maji huku wananchi wakiwa wanahangaika kutoa maji katika nyumba zao. Mkazi wa mtaa Kitongoni James Doto mwenye nyumba hii analazimika kuhama yeye na familia yake kutokana na kuendelea kujaa kwa maji tangu leo asubuhi. James ambaye hakutaka kupigwa picha amesema maji yalianza kujaa jana eneo la Nyaishozi na baada ya kufurika zaidi huku yameanza kusogea mpaka mtaa wa Kitongoni.